Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Ziko chini ya nyayo za mama yake. Unapoona anakuja mama, pepo yako iko chini ya nyayo za mume wako, na pepo ya mume wako iko chini ya nyayo za mama yake. Ili mume wako afanikiwe, inabidi amrithi mama yake, na wewe wajibu wako kumsaidia mume wako apate pepo. Ndoa ni muungano wa watu wawili, sasa washirikiane, wasaidiane kupata pepo ya Mwenyezi Mungu. Mengi katika ndoa ya Kiislamu, hiyo ni mada nyingine kabisa ambayo ni watu wawili wanatakiwa sasa wa timu hapo. Hii ni timu ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu ili wote kwa pamoja wafanikiwe mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa mke amsaidie mume wake aweze kupata pepo yake kwa kupata radhi za mama yake. Hili liko muhimu sana. Kwa hivyo nikamsikia mama anamwambia mdogo wangu kwamba kwa mama yako sasa atakuwa yule. Hajamaliza hapa akamwambia, ukinunua upande wa kanga nunulie na mkweo upande wake. Ukipika chakula kizuri mpelekee na mkweo. Akaeleza mengi kidogo, lakini yule mdogo wangu yale maelezo yalimwingia vizuri na nikaona anayafuata. Sasa akaelekezwa kwa mume wako wa kwanza ni mama yake, halafu ni ndugu zake wanawake, wanaume, kabla ya wewe. Usije ukajitanguliza kwamba una haki sasa kuolewa, kwa hiyo tena haki zote upate wewe. Hapana. Yule mdogo wangu yuko hai bado, mume wake Mwenyezi Mungu amsamehe, ameshatangulia mbele ya haki. Lakini nataka tuone yale mafundisho, mafunzo ya Kiislamu yanapofanya kazi na hekima yake. Akawa sasa yeye anafanya kazi, huyu mdogo wangu alikuwa anafanya kazi, ni mhasibu ZSTC kule. Akitoka kazini, kabla hajaenda nyumbani kwake, anampitia mkwewe, mama wa mtu mume wake. Akakaa juu ya kiti, mara nyingi alikuwa anapenda kukaa juu ya kiti pale ukumbini Mwembetanga, unapajua, anakaa baina ya miguu ya mkwewe, anamkanda kanda miguu, mama vipi, hujambo leo umefanya hivi huku kamletea, nimekuletea matata za urojo hizi, unajua mambo yetu akikuja yule mkwewe anafurahi, akakaa naye hivyo. Akipika kizuri kwanza anampakulia cha mkwewe, halafu ndio yeye na mume wake. Mume wake akirudi, umepita kwa mama, anamkumbusha umepita kwa mama. Haya ndio maisha ya mwanamke wa Kiislamu. Sasa tazama ilivyokuja Mwenyezi Mungu alivyokuja kufanya mambo yake. Ilikuja wakati yule mumewe akataka kuongeza mke. Umenifahamu? Yule mumewe ilikuja wakati akataka kuongeza mke. Sasa kesha foli huko akaona aende akazungumze na kaka yake marehemu Bwana Abdalla Khalfani, wengine wanamkumbuka kaka bwana, sheria ya Kiislamu imeruhusu wake wanne na hivi na hivi, na mimi nimefika pahala nimeona alhamdulillah uwezo unaruhusu, nataka kuongeza mke. Kaka yake akamwambia, sikiliza mdogo wangu, mimi siko pamoja na wewe. Mke wako anatutunza vizuri sisi, anatuheshimu kweli kweli, anatuheshimu kweli kweli. Kwa hivyo mimi siko pamoja na wewe, kwamba mkewe siko pamoja na wewe. Akaona kaka, naona bwana hajanifaa. Akatoka akaenda kwa dada zake, ndugu zake wa kike. Kila aliyekwenda kwake, wakubwa zake na wale wadogo zake, hakuna alomuunga mkono hata mmoja. Wote wakasema, bwana wewe, Fatma bwana anakaa sisi vizuri sana, anatulea vizuri, zawadi na kila kitu, anatutunza na sisi vizuri, tukija kwako anatupokea vizuri, alafu sisi bwana sisi hatuko pamoja wewe, unatubadilishia haya maisha mazuri tuliokuwa nayo, na haya masikitano yataharibika. Wote hakuna aliyomunga mkono. Akaona bwana, ndugu zangu muhimu, lakini muhimu zaidi ni mama, na yeye tayari kishapenda huko sasa. Na tujue sie kila mmoja ndio sie bado mwenyewe, tukishapenda wakati mwingine inakuwa tabu. Akaenda kwa mama yake, anataka ruhusa ya mama yake au mkono na mama yake iwe. Mwenyezi Mungu awasamehe wote. Yule mama yake alimtukania mama yake yule mwanae, nadhani mshanifahamu.
Ulizeni dadangu kashinda hajashinda, kafanikiwa hajafanikiwa? Kwa kufuata hii hierarchy, huu msururu, huu utaratibu alioka dini, akajua muhimu ni mume wake kwanza, na mume wake ili afanikiwe apate radhi za mama yake. Kwa hivyo yeye sasa amchunge mkwewe, amweke mbele mkwewe, amweke mbele mkwewe hata kuliko mama yake aliyemzaa. Je, mama gani atakubali mwanao wa kike aolewe akamtukuze zaidi mkwewe kuliko kutukuzwa yeye? Atamwambia mimi si ndo kuzaa, kwani yeye ndo alokuzaa? Na maneno mengi. Lakini ndugu zangu, huo ndio Uislamu, huo ndio Uislamu umejipanga hivyo, na tukifuata mpangilio wa dini tutafanikiwa tu katika maisha yetu, hakuna litakaloharibika. Utakapotanguliza mama yako kwanza, ukaweka baba yako kwanza, halafu ukaweka ndugu zako, dada zako na kaka zako. Wale dada zako wakufanya mengi huko, wakati tuko wadogo, ndugu zetu wa kike ndio sasa wanatupikia chai, wakati mwingine wanatufulia nguo, huduma chungu, huduma hata kupika chakula watupikia, na huduma chungu nzima. Lakini leo ushakuwa mtu mzima, umeshaoa, dada zako hawana maana tena, mkeo kwa sababu mzuri unampenda ndo yeye kila kitu. La, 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 hivyo sivyo dini ilivyopangika. Ummaka wa abaka thumma ukhtaka wa akhaka thumma adnaka adnaka. Hapo napata penye mpangilio wa kifamilia. Mume anaoa, kaja mke katika nyumba, lakini haharibu hii nidhamu aliyoikuta. Wale waliotangulia wako pale pale nafasi zao, yeye akaja, lakini na yeye akijua na akajua nafasi yake, basi alhamdulillah. Jamii yetu ingekuwa tunafuata hayo, tungeishi vizuri sana. Ni kheri kubwa sana. Mwenyezi Mungu atujalie tuyafuate. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia, birru abaakum tabarukum abnaukum waifu an nisai nas taifu nisaakum, wafanyeni wema wazazi wenu, tabarukum abnaukum, na nyie mtafanyiwa wema na watoto wenu. Wafanyeni wema wazazi wenu na nyie mtafanyiwa wema na watoto wenu. Waifu an nisaakum waifu an nisaa nas, na wafanyie imetumika neno afwa, yani wasamehe watoto wa watu, yani msiwaharibu watoto wa watu wa kike, msimharibu mtoto wa watu wa kike, kwa kumbaka, kwa kumtongoza karidhika wote vile, lakini mtoto wa watu wa kike usimguse. Taifu nisa, watoto wako wa kike watakuja kusimamia, watakuja kuvuka. Wewe unataka watoto wako wasiguswe, Kama yule mtu mmoja akakwenda akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi napenda sana kuzini. Akamwambia, du, unapenda kuzini? Anakwenda kumwambia Mtume sasa, mabebi wengine walikuwa hatari sasa, maana huwezi kufikiri, lakini kwenda akamwambia, maana mimi yote ya dini nitapata, lakini hili la kuzini naomba uniachie hili kidogo, nalipenda sana. Akaulizwa, je, mama yako akiziniwa unaona? Huyo mtu tutamkata kichwa. Dada yako je akiziniwa? Haya yote hayataki. Hataki mama yake aziniwe, dada yake aziniwe, mwanao aziniwe. Lakini yeye anataka ruhusa akazinia wanawake wengine. Na Mtume anatuambia birru abakum tabaruku abnakum, wafanyie wema wawema wazazi wenu, na nyie mtatuzwa, watunzeni kwa lugha nyingine, watunzeni wazazi wenu, na nyie kizazi chenu watoto wenu watakutunzeni. Kariakoo kuna mzee mmoja ilikuwa kama nakumbuka vizuri, maeneo ya Mtikiti pale katikati ya Kariakoo, muda mrefu, miaka mingi, alikuwa anavunjiwa adabu sana na mwanawe. Mara kwa mara yule mtoto anamtukana mzee wake na hivi na hivi, na watu wa jirani wanasikia wale, wakachukia sana, huyu mbona ana adabu sana kwa mzee wake namna hivi. Ikafika siku moja akamburura hasa, maana kama kwamba alikuwa anataka mzee wake afe, yule babake afe. Anaona sasa kama kero mle ndani, hana raha na mke wake. Huyu baba huyu imekuwa kero sasa ndani ya nyumba. Anamburura mpaka nje pale.
Mmoja akaambiwa na hapa sasa, hapa tena umefika mbali sasa. Wakataka kumpiga yule mzee mwenyewe akawazuia, akamwambia hapana, simpige, si mzuri. Haya nimeyakosea mimi mwenyewe. Yule mzee anasema sasa hapo Kariakoo, mie niliwafanyia kama haya babangu, na leo ndio alionikuta na mie. Birru abakum tabarrukum abnakum. Kama unataka kuja baadaye kufanyiwa wema na watoto wako, basi mkopeshe mguu, wafanyie wema wazazi wako. Sasa watoto wako watakuwa wazuri. Lakini kwa wazazi wako hujawa mema kwa wazazi wako, watoto wako hawatakuwa wema kwako wewe. Ikiwa wewe ulikuwa mzinifu, unazini watoto wa watu, watoto wako watakuja kuziniwa. Ikiwa wewe ulikuwa mzinifu, unazini ndugu za wenzako, ndugu zako watakuja kuziniwa, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Hivi ndivyo dunia inavyokwenda, ndivyo alivyoipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunatakiwa tuelewe dini yetu. Ukielewa dini ukafata, ukachunga mipaka yake, utakwenda salama. Utakuwa huna haja kuwalinda watoto wako wasiziniwe. Wewe tu je, umejizuia watoto watu? Kama umejizuia watoto watu, sasa na wako vile vile utapata salama. Utakuwa huna haja kufanya kazi. Kazi ushaifanya kwa kulinda watoto wa watu na kujilinda wewe dhidi ya watoto wenzako. Kwa hivyo muhimu sana ndugu zangu, vitu kama hivi tuvitunze sana. Vina uhusiano mkubwa sana na kutengeneza maisha yetu au kuyaharibu maisha yetu. Nije katika hadithi nyingine, Sayyidina Abi Asid bin Malik ibn Rabia As-Saidia radhiallahu anhu akasema hivi, bainama nahnu julusu inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tumekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, idh jaa rajulun, akatokea mtu min Bani Salama, katika ukoo kabila la Bani Salama. Faqala, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hal baqiya min birri abawayya shay'un abaruhuma bihi ba'da mautiha, ba'da mautihima? Anamuuliza Mtume, hal baqiya min birri abawayya shay'un abaruhuma bihi ba'da mautihima, je, kimebakia kitu cha wema wa kuwafanyia wazazi baada kwa kufa? Yule bwana katika maelezo alikuwa kashakaa na watu, katunza wazee wake, kashakaa vizuri nao, alhamdulillah, kashawastiri, kashawazika. Alisikia umuhimu wa kuwatendea wema wazazi. Sasa anakuja kwa Mtume sallallahu anamuuliza, ya Rasulullah, sasa nimeshatunza wazazi wangu, washakufa, washatangulia mbele ya haki, je, kimebakia nini tena mie kwangu? Nifanye nini? Sikunyanyua sauti kama nilivyonyanyua sauti, sijakuwa jeuri kwa wazazi wangu, nimewalisha na kuwavika na kuwapa mahitaji yao kama walivyotaka, nimekuwa mtiifu kwao. Sasa imeshawazika. Hal baqiya min birri abawayya shay'un abaruhuma bihi ba'da mautima, kimebaki kitu mimi cha kuwafanyia wazazi? Mtume akamwambia naam, as-salatu alayhima wal istighfar lahuma wa silatu rahmi allati la tusal illa bihima. Al-istighfar lahuma wa as-salatu alayhima wal istighfar lahuma wa idkhalu ahadihima min ba'dihima wa silatu rahmi allati la tusal illa bihima wa ikramu sadiqihima. Mambo matano akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada ya wazazi wako shakufa, tunza mambo matano. Na sisi wengi kwa pamoja na mie tushazika wazazi wetu muda mrefu sana, wengine miaka mingi sana, wengine karibuni karibuni, wengine bado wanabaki na wazazi wao. Kwa hivyo haya ndio maadili ambayo tunatakiwa tukae vipi na wazazi wetu. Tusiwatangulize wake zetu juu zaidi au mwanzo kabla ya wazazi wetu. Mahitaji chakula kwanza wazazi wetu, halafu tena ndio wao. Hivi nikisema nakumbuka kisa maarufu kinaitwa kisa cha Pangoni katika vitabu vingi vya hadithi katika tawasuli, basi hadithi hii utaikuta mwanzo ya watu watatu walikuwa wanakwenda mapangoni huko majangwani huko, ikatokea tufani, dharuba, wakaona mvua. Unajua Majabalini, majangwani yakitokea yanakuwa mtihani mkubwa. Wakatafuta pahala pa kujificha, wakaona pango, wakaingia wajificha. Lile dhoruba ilipopiga lile pango yuko na jabali, likakatika jabali, likaja likaanguka pale katika mlango ule, mlango wao kuingilia, kwa kutokea walioingilia na ambao wakitaka kutoka ndio watapita pale. Sasa kiza mle ndani, wakajitahidi kulisukuma lile jiwe lililoanguka pale, nguvu zao zikaisha, hawana njia tena, ni wajangwani mbali sana, hakuna mtu ambaye kwamba atawaona watu pale. Wakafika pahala wakaambizana, jamani, sasa hivi hakuna wa kutuokoa hapa isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mtu hapa. Tabu kupita watu huko mpaka wakajua kama sisi tuko ndani, tumefukiwa na hili jabali. Sasa tunafanyaje? Mmoja akamwambia, sasa tunahitaji tumuombe Mwenyezi Mungu aridhike, akubali na maombi yetu, halafu atatufungulia. Maana si kumuomba tu Mwenyezi Mungu, lakini unapomuomba Mwenyezi Mungu umuombe na yeye akubali. Na ili akubali Mwenyezi Mungu, kwanza wewe umkubalia yale yake Mwenyezi Mungu. Ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu anatuambia hivyo, kwanza wewe umkubalia yeye sasa. Faliyastajibuli waliyuminu bi, kwanza umjibu yeye Mwenyezi Mungu yale anakwambia. Kwa hivyo sisi tufanye yote tunaamrishwa na Mwenyezi Mungu. Siku ikatokea tukaona shida, tukimwomba sasa Mwenyezi Mungu anakuwa mwepesi wa kutukubalia. Kwa hivyo wale wakasema sasa hivi warudi kwa Mwenyezi Mungu kwa kuomba wanayotaka. Kila mmoja sasa aseme moja alilolifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, amuombe kwa hilo. Kama Mwenyezi Mungu akakubali, kama yeye alilifanya jambo hilo, hajalifanya isipokuwa kwa kumridhi Mwenyezi Mungu peke yake, basi Mwenyezi Mungu amkubalie na afungulie njia wapate kutoka, wapate kusalimika. Vinginevyo watakufa mle ndani, mifupa tutakuja kutikana baadaye. Ndio mmoja katika wale watatu, ndio kisa nikakumbuka hichi kisa, akasema ya Rabbi, mimi niko na wazazi wangu na mke na watoto na wazazi wangu, na wanakaa pamoja, na hivi ndivyo Qur'ani ilivyosema, wasahibhuma fi dunya, tukae nao wazazi wetu katika nyumba zetu, tusiwaone kero. Tukataka ustarehe katika nyumba yako, mzee uko mbali, unakwenda kumtizama tu kamgea shilingi 2000 3, ukaona umetosheka. Hapana, kama kero, sisi tulikuwa kero kwao tulipokuwa wachanga, basi sasa hivi na sisi tuko watu wazima, na wao sasa tuwaweke pamoja na sisi katika nyumba hizo hizo tunazokaa, kama starehe tustarehe sote, kama kula vizuri tule sote, kama itakavyokuwa basi iwe tuko pamoja. Shida zao ni shida zetu, kama ilivyokuwa sisi tuko wadogo, basi iwe hivyo. Yule bwana akasema, Mwenyezi Mungu, niko na wazazi wangu na mke wangu na watoto wangu. Siku moja akawa yeye ni mchungaji, anakwenda huko jioni akirudi ndo anakuja na alichopata, wanapika na wazee wake na mkewe na watoto wake, wanakula, alhamdulillah. Siku moja akachelewa, akarudi kisha kishaingia usiku, kaja na maziwa yake mwenyewe, alhamdulillah, hana kitu chingine, lakini kakuta wazazi wake wameshalala. Nafanyaje? Mke wake yuko pale, watoto wana njaa, wanalia. Akamwambia mke wake, anamwambia sasa lete tuwape watoto kwanza. Akamwambia la, siwezi. Akakaa anaangalia wazazi wake, labda saa wakati wowote wataamka, wanywe wao kwanza maziwa, halafu yeye tena anywe yeye na watoto na mke wake na watoto wake. Na Mwenyezi Mungu akampa mtihani. Ngoma ile ikaendelea mpaka asubuhi, wazee wale hawajaamka, na yeye kasimama hivyo na maziwa yake. Hawape watoto wake na mke wake, watoto wakalala, wakalia mpaka kwa njaa wakalala, na mke akakaa pale pale, akafika mpaka kuna kucha. Sasa ndo wazee wakaamka, mbona usingie kwa watoto? Kaa kwa wazee wake kwanza, halafu tena ndo akarudi kwa mke wake na watoto wake. Sasa ndo akamwambia Mwenyezi Mungu, ikiwa unakubali kama nilifanya hivyo kwa kukuogopa wewe tu Mwenyezi Mungu, tufungulie njia tupite. Allahu Akbar. Mwenyezi Mungu mkono kwa mkono bwana. Akasema tumuombe atatujibu, atatujibu kweli.
Pale pale ikatokea ikapiga dharuba huko, ikatokea umeme ukapasua lile jabali lililozika njia, na ikawa sasa mle ndani wanaona kama hivi dirisha sasa wanaona kule nje angalau, lakini bado jabali liko pale, wakashindwa. Na wale watu wawili waliobaki, kila mmoja akaomba vyake, wale bado hawatuhusu na mada yetu, ilikuwa tupata nafasi tukimaliza hicho kisa, lakini ikamsaidia yule kwamba alhamdulillah aliwatukuza wazazi wake. Kisa hichi kimeelezwa na Mtume. Sasa hii ni hadithi, sio hii Mtume ndo kawahadithia masahaba zake kisa kiliwatokea watu kabla yake yeye huko nyuma. Kwa hivyo sasa wazazi baada ya kuwahudumia ukawatumikia, mwisho wakawatumikia, tuna mwingine labda nimemkumbuka sasa hivi, Sheikh Uwais al-Qarni, katika watu maarufu sana katika Uislamu, katika watu wakubwa sana katika Uislamu, wakati wa Mtume, kaishi wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa mcha Mungu sana kupita kiasi, lakini hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitu ambacho hakiuminiki. Kila aliyesilimu kitu cha kwanza alichokitaka ni kwenda kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, apate dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam, pengine akae apate ajifundishe hili au hili la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ila Uwais al-Qarni, Uwais al-Qarni akasilimu, yani kapokea Uislamu na kaujua, lakini alikuwa na mamake mzee sana, baba hayupo, hakuna hana ndugu mwingine, ni mtoto ni yeye tu basi alikuwa anamhudumia nani mamake. Kwa hivyo sasa yeye ndo afanya kila kitu, amfulie mamake, amkogeshe mamake, ampikie mamake, amlishe kilichopata mamake, amlaze mamake, yani huduma zote za binadamu yeye ndo amfanyia mamake, hana mwingine wa kufanya. Ikawa hajapata nafasi ya kwenda kumwona Mtume sasa mpaka Mtume sasa akaondoka duniani. Lakini kabla Mtume hajafa akawaeleza masahaba zake habari za Uwais al-Qarni, akawaambia Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar, basi huko mbele mtakapokuja mtafuteni Uwais al-Qarni, mwambieni akuombeeni dua. Hebu patizame hapo unaponaje? Hakuna watu bora zaidi masahaba watukufu kuliko Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar, ambaye mpaka kuzikwa ndio wamezikwa pale pale pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo wao ndio wajuu, asabiquna alawaluna min almuhajirin wal ansar. Leo anaomba na Mtume, mtafuteni Uwais al-Qarni ambaye kuombeni dua. Sayyidina Abubakar mpaka akaondoka duniani hajampata Uwais al-Qarni. Uwais al-Qarni sasa kilikuja msafara wa kutoka Yemen wakati wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu. Sayyidina Umar akauliza, yuko miongoni mwenu Uwais al-Qarni hapa? Na kweli alikuwepo. Na wale wanajua sasa mwenyewe anataka kujificha. Lakini ikabidi tena wamdhihirishe, yeye huya. Sayyidina Umar akaenda kumwambia, niombee dua. Niwe mimi nikuombee dua wewe? Amiri mu'minina, wewe ni wa pili baada ya Sayyidina Abubakar ni wewe. Akamwambia, la, sikwambii kwa hiari yangu, si kwa hoja yangu. La, nakwambia kwa sababu hii ni amri au ni nasaha nimepewa na Mtume mwenyewe sasa. Kwani akafikia cheo hicho kwa sababu ya kumtii mamake. Pale alipomweka mamake Uwais al-Qarni ndo alipata cheo kama hicho mbele ya Mwenyezi Mungu. Cheo cha kwamba yeye ndo awaambie dua kana Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar, cheo kikubwa sana hicho. Kwa hivyo hawa wazee sasa haki zao mpaka wao kuwa je, kama wakifa ye, na wengi sisi tutazika wazee wetu, tumeshazika, na pengine ukiuliza babako au mama yako kazikwa wapi hupajui, huna habari kabisa, hata kaburi lake hujui liko wapi, huna habari. Upate siku kasema leo tumwombee dua mzazi wangu, hamna. Mtume sasa alipoulizwa, sasa baada ya kushakufa wazazi wetu, kuna lolote limebaki, wana haki bado kwetu? Mtume akajibu, na la kwanza, as-salatu alaihima, ni kuwaombea dua wazazi wako, kuwaombea dua za kheri wazazi wako. Rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Na ufupi wa dua katika dua hizo, Mwenyezi Mungu atufundisha ndani ya Qur'an. Tazama umuhimu wa uzito na uzito wa jambo hili. Mwenyezi Mungu atoa nafasi ndani ya Qur'an kutufundisha sisi namna ya kuombea mema wazazi wetu. Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Kwanza ni kuombea mema. Kwa hivyo hizi dua inataka ziendelee kila siku. Ina maana kwa muda wote wa uhai wetu sisi tuwe hatuachi kuombea dua wazazi. La pili, walistighfar lahum, kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awasamehe wazee wetu. Ndio maana tunapata Rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Tuombe Mwenyezi Mungu awasamehe. Maneno haya yanatakiwa yaweko kila siku. Ndugu zangu, tunapokuwa sote tuna shida kwa Mwenyezi Mungu. Tunapotaka kumwomba Mwenyezi Mungu, tunatakiwa kwanza ni kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalau kwa ufupi, angalau kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Halafu la pili kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumshukuru Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumsalia kabla hujaomba unachotaka. La tatu kuwakumbuka wazazi. Halafu tena ndio tuombe tunachokitaka. Ukifuata utaratibu huo, dua yako ina nafasi kubwa sana ya kujibiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kwanza ukamsifu Mwenyezi Mungu, halafu ukamsalia Mtume, halafu sasa ukaombea dua wazazi wako, halafu ndio ukasema yale yako wewe mwenyewe. Lakini mtu anaomba dua, rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati, ala hakuna, hiyo sio utaratibu. Dua ina adabu zake za kuomba. Kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu Mola wako, halafu msalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu wazazi wako, halafu sasa ndio omba. Lakini angalau mara nyingi utasikia watu wanakumbuka kumshukuru Mwenyezi Mungu, wakati mwingine kumsalia Mtume, lakini hili la wazazi linasahauliwa mara nyingi sana, na hili muhimu sana, limetangulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunatakiwa tuombe sana wazazi. Tulifundishwa hivi, nimemtaja mara nyingi hapa na mwenye baraka Said Umar Abdallah radhiallahu anhu, sema ukiwa akatoa mfano, ukasikia muadhini anaadhini, muadhini akishaadhini, Allahumma rabba hadhihi da'wati tama wa salati alqaima, unamsalia Mtume kwanza, si ndivyo jamani? Unamsalia Mtume kwanza. Ukishamsalia Mtume, ile dua sitoirudia kwa kuchunga wakati. Ukimaliza ile sasa, pale pale ndio tie kuombea wazazi wako kila baada ya adhana. Allahumma rabba hadhihi da'wati tama salati alqaima ati sayyidina Muhammadin alwasilata walfadila wa darajata al-aliyata ar-rafi'a wab'athu maqama mahmuda alladhi wa'adtahu innaka la tukhlifu al-mi'ad au alladhi wa'adtahu ya arhamar rahimin. Halafu Allahumma ighfir li wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Hapa pahala pake, ili kila siku, kila adhana unapoitikia adhana wakati wote weke dua kuombea wazazi wako, wako hai au wamekufa, wako hai au wamekufa, tuombe dua wazazi wetu. Ndugu zangu, muhimu sana, muhimu sana. Yako mambo mengine mbele huko, lakini hili linalohusu darasa yetu ya leo muhimu kwamba ashukuriwe Mwenyezi Mungu, asaliwe Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuombea dua wazazi wawili. Halafu tena ndio sasa tuogelee na mambo mengine. Kila tunapoomba dua hili jambo tulikumbuke na umuhimu wake. Kadhalika hata pakikimiwa sala, hata sala ikikimiwa vile vile, kad qamat as-salati, kad qamat as-salat, nasema aqamaha Allahu adamaha ma damat as-samawati wal ard. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wa salati al-qaima, salli ala Muhammadin wa atihi su'lahu yawm al-qiyamah. Allahumma ij'alni muqima salati min dhurriyyati, rabbana wa taqabbal du'ai, rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab. Na imo ndani ya Qur'an. Ighfir li wa liwalidayya wa lilmu'minina yawma yaqumul hisab, imo ndani ya Qur'an.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.